Nataka tujifunze kitu kimoja: divai mpya, kiriba kipya. New wine, new wine skin. Na najua kuna tatizo la lugha kidogo kuelewa nini maana ya kiriba, lakini kiriba ni chombo maalum kinachotengenezwa kwa ngozi na kinatumika kuhifadhi divai, kilitumika kuhifadhi divai. Na ili kile kiriba kiendelee kuwa imara, kilikuwa kinatunzwa vizuri, kinapakwa mafuta. Kuna mafuta hasa yale ya samli, kwa sababu hii ni ngozi, kwa hiyo kiendelee kuwa laini na kiendelee kuhifadhika kiwe kigumu. Lakini kulikuwa na utamaduni wa kutengeneza divai mpya katika Israel. Now follow me very carefully, kwa sababu nitafika mahala utaelewa kwa nini nasema haya maneno, na usiponifuata vizuri hapo mwanzoni inaweza kuwa shida kwako baadaye. Hasa katika Israel walikuwa wakitengeneza divai, wanatengeneza divai, wine, wanatengeneza divai. Sasa katika kutengeneza divai ikaonekana kwamba unapotengeneza divai mpya, haiwezekani divai mpya ukaiweka kwenye kiriba kikuukuu, kwa sababu ile divai inakuwa very strong, inakuwa bado na nguvu sana, ni kali sana. Kwa hiyo ukiiweka kwenye kiriba kikuukuu inapasua kile kiriba. Kuna uwezekano kiriba kikapasuka, kwa hiyo utapoteza divai na kiriba pia. Sasa ili vyote viweze kuhifadhika, lazima kiriba kikuukuu kibebe divai kuukuu. Sawa sawa? Na ili kiriba kipya kibebe divai mpya, sababu hii mpya inakuwa bado ni kali, ina nguvu sana. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. Na ilikuwa haiwezekani ukachukua divai mpya ukatia kwenye kiriba kikuu. Na Yesu aliyesema haya maneno kwa sababu walikuwa wanaelewa anazungumzia kitu gani. Ni utamaduni wao na kila mmoja anajua nini anazungumzia hapa. Na maana yake nini? Alikuwa anajaribu kuzungumza kwa sababu hawa waliokuwa wanahoji ni Mafarisayo. Hawa Mafarisayo ni watu wa elimu ya dini, ni watu wa dini. Na Yesu alivyokuja akaanza kazi, ameanzia kule Galilaya, akawachukua watu wake, akaja nao Jerusalem. Walipofika Jerusalem, ndio katikati ya elimu ya dini, ndio katikati ya watu wa dini. Mafarisayo wako pale, waandishi wako pale, Masadukayo wako pale, wakuu wa dini wote wako pale, wanasheria wako pale, wasomi wa Torati wako pale. Alafu Yesu akawa anafanya vitu ambavyo vinajichanganya na jamii, yani vinaivuruga jamii, sababu sio kawaida yetu. Sasa wao walimsikia akisema kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Wao walimsikia akisema yeye ameshuka kutoka kwa Mungu. Wao walimsikia akisema yeye ni mtakatifu wa Bwana. Na hawa watu Mafarisayo wanajijua wao ni watakatifu, wao ni wasafi. Kwa hiyo kwa usafi wao, kwa mtazamo wao, usafi wao ni kujitenga na watu waovu. Sawa sawa? Unajitenga na watoza ushuru, unajitenga na wenye dhambi, then unakuwa msafi. Tulipokwenda Israeli mara ya kwanza na mke wangu, tuliona hao jamaa bado wako mpaka kesho, wana ndevu ndefu namna hii, hawazungumzi na mtu. Wao ni watakatifu, msiwachafue. Wao wamenyoka, hawaangalii mtu, wanapita wako hivyo. Paulo by the time Mungu anamuita, anambadilisha, anamuita kwenye, anakuja kumuokoa Paulo, alikuwa ni mtu mzima. Ukumbuke amesoma miaka 40, amemaliza na hakuanza, sio ana miaka 40, alianza akiwa na uelewa wa kusoma labda miaka 7, miaka mingapi, alafu amefanya kazi ya ufarisayo miaka kadhaa. Alafu Yesu anakuja anamuokoa. So alikuwa kama 50 something. Hakuwa mtoto mdogo. Sawa sawa wapendwa? Sasa hawa Mafarisayo wana historia yao. Hapa Yesu anakuja anajua kabisa utamaduni wa watu hawa. Mtu safi hakae na watu walio wachafu. Kwa hiyo lazima ujitenge nao. Lazima uwe tofauti nao. Na yeye anakwenda anakula chakula, alafu hao jamaa wanaingia wanakaa naye, wanakula naye story, watoza ushuru na wenye dhambi. Ukiona tukio la namna hiyo limetokea, usidhani ni mara ya kwanza. Sasa Biblia inasema wakati anakula waliingia, walimfuata. Kwa ina maana mtu alikuwa anakula nao story mara nyingi. Ni mtu anakaa nao. Now anasema anakaa, anawaambia wale watu wanakuja, tax collectors, wale watoza ushuru, watu wabaya kwenye jamii, hawapendwi na jamii kabisa wale. Wanaonekana watu waovu, ndio kina Zakayo. Naona Zakayo alipokutana na Yesu akatubu, si ndio? Kwa sababu inaonyesha walikuwa watu wabaya.
Alafu pia wenye dhambi wanakula naye na kukaa naye. Sasa Mafarisayo wakaona, hawakumfuata Yesu moja kwa moja, wakafuata wanafunzi wake. Na unajua hata mimi nikiwa na jambo hasifuatwi mimi, mtafuatwa nyie, si ndio? Mtaambiwa mbona aposto wenu, mbona mchungaji, mbona. Waambie waje waniulize mimi. Amen. Sasa kwa nini anakula na wenye dhambi kama ni mtakatifu? Kwa nini anakula na hao? Kwa nini anakaa nao au watoza ushuru kama ni msafi? Kwa maana nyingine wanataka kusema huyu sio safi kwa sababu anakaa na wanaofanana naye. Now watch here. Sikiliza. Kristo Yesu anawajibu, anasema nimekuja si kwa wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Sawa sawa? Kwa sababu asiye mgonjwa hahitaji daktari. Asiye mgonjwa hahitaji daktari, bali mgonjwa ndiye anahitaji daktari. Yanakuelewa haya? Kama kuna mtu yuko ndani ya hema mchana leo? Kuna mtu yuko na mimi mahali hapa? Na mwisho anapoendelea wanamwambia mbona wao hawa hawafungi wanafunzi wako, sisi tunafunga pamoja na Mafarisayo. Hao ni wanafunzi wa Yohana. Wanasema sisi na Mafarisayo tunafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi? Na baada ya kuwajibu kwamba inawezekanaje marafiki wa bwana harusi wakafunga wakiona bwana harusi, lakini mwisho akawaambia akasema naomba mnisikilize kitu kimoja. Kuna vitu hamtavielewa hapa nyie. Akasema haiwezekani, now follow this. Haiwezekani mtu akachukua divai mpya akaweka kwenye kiriba kikuukuu. Haiwezekani ukachukua kiriba, I mean divai mpya ukaweka kwenye kiriba kilichochakaa. Akasema divai mpya huwekwa kwenye kiriba kipya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiweka divai mpya kwenye kiriba kikuukuu, kwa sababu ya nguvu ya divai mpya, hii kiriba chaweza kupasuka na matokeo yake waweza kupoteza vyote, divai pamoja na kiriba. Sema kiriba. Come on, mtu mmoja aseme kiriba. Na akasema ukichukua divai mpya ukaweka kwenye kiriba kipya, vyote vinakuwa salama, vyote vinahifadhika, vinakuwa salama. Kwa hiyo anasema mimi nimekuja kwa sababu ninataka kuweka divai mpya kwenye viriba vipya. Sema amen. Kwa nini hakwenda kuambia Mafarisayo habari za wokovu? Kwa sababu ni viriba vikuukuu, divai mpya haiwezi kukaa. Tunapozungumzia habari ya kiriba, tunapozungumzia habari ya kiriba, tunazungumzia ufahamu. Now, tunazungumzia habari ya ufahamu, mind. Sema mind. Kiriba ni mind. Mind. Yesu anasema hawa jamaa kwa akili zao, kwa mind zao, kwa fahamu zao, sio rahisi niweke divai mpya. Siwezi kuweka kitu kipya cha kimungu ndani yao kwa sababu hawatakibeba. Na kikiingia kitawapasua. Ndio maana, now follow me here. Ndio maana Mungu wakati anataka kuokoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, alimfuata Musa. Amemlea tangu utotoni Mungu mwenyewe. Ukifuata story ya Musa, amelelewa na Mungu mwenyewe tangu utotoni. Amemprotect, akamchukua, akamweka sehemu salama ya kutunzwa. Na Musa akalelewa kwenye royal family, ili aweze kujua nini maana ya kuwa mtu mkuu wa watu. Unanifuata vizuri hapo? Ajue nini maana ya kuwa mkuu kwenye watu. Na anamchukua Musa, anasababisha tafaruku, anakimbilia kule wapi? Wapi? Midian. Yuko Midian kule, ni jangwani porini kule. Alafu amekaa kule, akaoa, akakaa huko, kila kitu akakaa huko, anachunga mifugo ya mtu. Amekimbia kosa la mauaji. Na usikia. Amekimbia kosa la mauaji, amekaa miaka 40 kule anachunga mifugo ya watu. Training. Sema training. Anachunga kwanza mifugo isiyokuwa na akili, baadaye anapelekwa kuchunga watu wenye akili. Amen. Sasa akiwa kule, Mungu anamfuata kule. Kwa sababu Mungu anataka kuweka kitu kikuu ndani yake na anataka kumchukua kwenye ukuu. Mungu hakufika akamwambia Musa, nifuate nikupeleke kwenye kazi. Hakumwambia kitu kama hicho. Alipofika akaanza kudili na mind yake. Mungu alichokuwa anakifanya kwenye kichaka pale, kama umesoma story, alivyomuita anaangalia kichaka kinawaka moto, hakiteketei, anamwambia njoo hapa, vua viatu, ingia hapa. Anamwambia shika nyoka, nyoka inakuwa fimbo, fimbo inakuwa nyoka. Anamwambia ingiza mkono mfukoni, unakuwa na ukoma, mara toa, anakuwa salama. Ile yote ilikuwa ni kutengeneza akili yake. Haikuwa kitu kingine, alikuwa anatengeneza ana renew mind yake, alikuwa ana transform mind yake.
Bila akili yako kuwa transformed, huwezi kubeba vitu vya Mungu. Kuna mtu ananifuata hapa vizuri? Nasema kuna mtu ananifuata. Ngoja nikwambie, ushindi kwenye wokovu is all about your mind. Mind, sema mind. Sema tena, mtu mmoja aseme haleluya. Ni akili, fahamu zako. Wokovu ni habari ya fahamu. Ndio maana nasema fahamu zenu zifanywe upya. Fahamu zifanywe nini? Zifanywe upya. Na anamwambia kwa nini nasema maneno haya? Mungu anakwenda kwa Musa, anacheza na akili ya Musa ilivyobadilika. Alipoanza kuona mambo kama Mungu anavyoyaona, alipoanza kuyaona mambo kama mtazamo wa Mungu ulivyo, then wakaanza kuelewana na Mungu. Na watch here. Anageuka anamwambia Mungu, baada ya kuwa akili yake imefanikiwa kubadilika, ndio anamwambia Mungu, nikienda niwaambie wewe ni nani. So Musa was not ready to go back to Egypt. Hakuwa tayari kwenda Misri. Kwa sababu gani? Ana kesi ya mauaji Misri. Na anajaribu kumwambia Mungu, siwezi kwenda Misri kwa sababu mimi na kigugumizi, sijui kuongea vizuri. Lakini haikuwa sababu ya maana hiyo. Mungu alijua Musa aliogopa kumwambia niliua. Na anafikiri Mungu hajui kama aliua. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya. Sio kwamba Mungu alikuwa hajui kama Musa aliua. Mungu anajua Musa aliua, lakini ndiye anayefaa. Na mauaji aliyoyafanya Musa yalikuwa analenga kusudi la Mungu analolitaka kwa Musa. Kwa Mungu alikuwa anajua anachokifanya kwa Musa. Musa asijue kwa nini alizaliwa. Kwamba Musa alizaliwa kwa sababu kusudi hili. Sasa Mungu amekuja kulitimiza ndani ya maisha yake. Wengi wenu hapa mnayo makusudi ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yenu, na hata mmoja hajajua hata moja. Unaishi kwa sababu unaishi, lakini kuna kusudi. Sema liko kusudi. There is a purpose. Liko kusudi ambalo Mungu anataka kulifanya. Na time is coming very soon, very soon, very soon. Mungu anataka kulichukua kanisa lake kwenye ukuu. Anataka kulichukua kanisa kwenye ukuu. Na follow me, nimesema nifuate vizuri. Mungu anataka kuchukua kanisa lake kwenye ukuu. Maana pa ukuu. Wote hapa, wote hapa, wote hapa. Watu wote pamoja na mimi nilioko hapa, kila mmoja anatamani ukuu kwenye maisha yake. Amen. I'm dreaming of having billions of money kwa sababu nina kazi ya kufanya na hizo hela. I'm dreaming of having billions of money because nina kazi ya kufanya na hizo hela. At this age now, niko matured enough, ninajua nini cha kufanya na pesa. Hallelujah. Nasema hallelujah. Sio age ya kuzaliwa, nazungumzia ufahamu wa kimungu. Kuna vitu Mungu hawezi kuachilia ndani ya maisha yako kwa sababu vikiingia na kupoteza wewe na hivyo vitu vinapotea. Kuna fedha Mungu hawezi kuachilia ndani ya maisha yako kwa sababu fedha hiyo ikija atakupoteza wewe na fedha itapotea. Sawa sawa? Kuna mali Mungu hawezi kukuamini nazo sasa hivi kwa sababu zikija ndani ya maisha yako zitapotea na wewe utapotea. God is very smart. God is very smart. Hallelujah. Mungu yuko na akili sana. Amen. Mungu yuko na akili sana. Ndio maana wana wa Israeli ile safari ilikuwa na siku 14. Kutoka Misri kwenda Kanaani. Yaani wangechelewa sana kuingia ni siku 14. Wamechelewa, lakini ukipiga mahesabu siku 11. Wakichelewa 14 na mifugo yao na kila kitu. Mwendo wa pole pole huku ng'ombe wanachunga. Wanakula majani, si ndio? Lakini iliwachukua miaka 40. Miaka 40 wapendwa. Sehemu ambayo wangetembea siku, hata ukiuliza wale watu wanakwenda kwa ajili ya tour Israel, wanaoanzia Egypt, watakwambia kutoka Egypt kwenda Israel ni how long? Ni umbali gani huko pale? Ni karibu mno. Kwa mwendo wa kawaida hivi wanaswaga mifugo siku 11. Okay, tufanye siku wiki mbili. Lakini Mungu anawachukua miaka 40. Miaka mingapi? Kama nasema na mtu kwenye hema. Kuna mtu ndani hapa? Miaka 40. Na siku moja nilikuwa najaribu kuangalia ramani ya Mungu na wana wa Israeli. Nikasema God is crazy. Hai. Kwa nini alikuwa anawafanyia namna hii? Lakini kulikuwa na kusudi. Unajua walipoondoka Misri waliface Kanani. Wakatembea a distance. Kidogo akawapindisha, wakaenda hivi. Ukiangalia bahari ya Shamu ilipo, pale ambapo walivuka bahari ya Shamu, walikuwa hawaelekei Misri. Kwa taarifa yako. Wanaelekea kwingine. Sasa wanaenda wapi? Haya, hawa hapa. Akiwafikisha hapa, anawarudisha hivi. Wanakuwa kama wanarudi Misri, wanapenda kuelekea hapa.
Wanavuka kama wanataka kwenda Egypt, tap kushoto. Miaka 40. Miaka mingapi? 40. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya namna hiyo? Kwa sababu akili za hawa watu zilikuwa hazijawa tayari kuingia kwenye ile nchi. Kama Mungu angewachukua straight wakaingia Egypt, angepoteza wote na ile nchi angeipoteza. Why? Kwa sababu walikuwa hawana akili na uwezo wa kubeba vitu ambavyo walivikuta kule. Ndio maana baada ya kuwa trained kwa muda mrefu sana, wakajua wema wa Mungu, wakajua ukuu wa Mungu, wakajua nguvu ya Mungu, wakajua uweza wake, wakayajua mamlaka yake, wakajua nini maana ya kuwa na ushirika naye. Then anawaleta hapa, anamwambia Musa, peleka wapelelezi wakaione nchi. Sasa hebu angalia, wakati wanaenda kupeleleza nchi, wamekaa zaidi ya miaka 30 jangwani. Wameona matendo makuu ya Mungu. Kwanza, kituko cha kwanza mimi ambacho nilikuwa nilikishangaa wakati nasoma na kutafakari na kuandika research yangu ya makorokoro yangu ninavyofanyaga, walipofika kwenye bahari ya Shamu namna hii, there was no problem. Wanajua Mungu aliyeachilia mapigo yote yale kule Misri, hata hapa ana jambo la kufanya. Hakuna mtu alikuwa na mashaka na hilo, hata mmoja, kwa taarifa yako. Na walikula story na Musa vizuri tu, wanaambia Musa, vipi? Kwa hiyo hapa tunaenda kushoto au kulia? Anaambia, wakati wana discuss namna hiyo, waligeuka wakaona vumbi, wakatafuta ile vumbi ni kimbunga au ni kitu gani kinatokea? Walivyoangalia vizuri wakaona ni jeshi la Farao linakuja. Na kwa taarifa yako, hakukuwa na jeshi lenye nguvu duniani miaka hiyo kama jeshi la Misri. Mpaka Israeli ikipigana vita ili ishinde, ilikuwa na kodi majeshi ya Misri. Walikuwa very strong. Sasa wanakuja wanajeshi wa Misri. Alafu walivyoangalia vizuri wakagundua ni Farao anatufuata. Wakiwa pale hawajui, ukienda kushoto wanakupata, ukienda kulia watakupata, kwa sababu wako fast, wana magari, wana mafarasi, wana punda, nyie mko kwa mguu. Wakamgeukia Musa, unaona kinachokuja? Akasema nakiona. Kwa hiyo unasemaje? Story imekufa, pressure imeingia. Kwa hiyo unasemaje? Akawaambia, mbona kawaida? Unasema are you okay? Na unajua neno baya sana Musa alilolisema mbele yao walivyomchachamalia, akamwambia tulieni, Mungu atawapigania. Hawa Misri mnawaona leo hamtawaona tena. Hiyo hawakushangilia kama unavyofanya wewe. Hiyo asante sana. Hiyo hawakushangilia. Umesema, wakasema, umesemaje? Una silaha gani wewe? Tutakupiga mawe wewe. Umesemaje? Iliwaongezea hasira zaidi. Ikaongezea hasira na Mungu akaacha. Mungu na Musa, they were partners. Kwa Mungu amesha impart vitu vyake ndani ya Musa. Ndio maana Musa, kwa taarifa ya kwako sasa, wakati Musa anatoka Midian hakuwa mwanadamu. Aha. Ha. Mungu akitengeneza akili yako unahama kwenye ubinadamu, unakuwa mtu. Ndio maana Mungu alisema tuumbe mtu, hakuumba mwanadamu. Ulikuja kuwa mwanadamu baada ya dhambi. Ha. Hakuwa mwanadamu Musa, ni mtu. Na ndio maana akamwambia Musa, wewe hautaongea na Farao, wewe ni Mungu. Akasema wewe ni Mungu, nitakupa nabii ambaye utakuwa unamvuvia. Anasema na Farao. Kwa taarifa yako, if you read the scriptures properly, utaona Musa hajawahi kutamka kitu kwa Farao. Ni Haruni alikuwa anakwenda, anavuviwa, anasema. Mwanadamu, nabii mwanadamu, anasema na wanadamu wenzake. Musa Mungu. Sababu ya kile alichokuwa anakibeba ndani yake. Mungu akitengeneza akili yako unakuwa Mungu. Kwa sababu unaona mambo kwa tafuta tofauti. Unaweza ukapita hapo hapo, geuka uangalie ukuta huu, huo ukuta huu. Hapo ukapita hapo kama vile hakuna ukuta. Kwa sababu gani? God is at work. Musa alivyokwenda kwa Farao, yeye alikuwa anamvuvia Haruni. Yeye ndo kwa sababu hawezi kusema haraka. Mungu hakumngondolea kigugumizi hata siku moja. Alafu Farao, Haruni ndo anatangulia mbele. Musa yuko nyuma. Yeye ni God, anaachilia vitu. Alafu Haruni anasema na mwenye dhambi. Amen. Anamtabiria, Bwana amesema wachie watu wake waende. Maana Biblia imeandika Musa kwa sababu message ilikuwa inatoka kwa Musa. Sawa sawa? Ndio maana ukiangalia vitabu vya manabii wanasema Mungu akasema, hakusema nabii alisema. Sasa angalia, hawa wapelelezi pamoja na kukaa zaidi ya miaka 30 njiani, wanapelekwa kupeleleza nchi. 12 waliingia.
12 waliingia. Waliporudi kutoka kule walikuwa na matunda wamebeba, na asali wameiona, maziwa na asali wameona, na matunda makomamanga wanayo, wana vitu vizuri vya hiyo nchi. Lakini sikiza report. Wale 10 wakasema nchi ni nzuri, hakuna mtu aliyekataa. Wakasema nchi ni namna gani? Lakini imefuta yote yale. Lakini ile nchi ina majitu. Na wakasema wao, tulipojipima kwa yale majitu tulijiona kama panzi. Nani alijiona? Hakuna mtu aliona kama ni panzi, wao walijiona. Na wewe ukijiona panzi, na sisi tunakuona panzi vile vile. Haleluya. Tulivyojipima kwa yale majitu tulijiona kama panzi. Alafu wakasema ile majitu ni makubwa, alafu wakasema ile nchi inakula watu. Now watch here. Wanasema nchi inakula watu na wamekuta kuna watu wanaishi. Wakasema matunda yapo, asali, maziwa vipo, lakini nchi haifai. Kwa sababu gani? Hawa watu hawana akili mpya ya kimungu ndani yao. Sio viriba vipya vya kubeba mvinyo mpya. Nao wakaja wawili, nani? Yoshua na nani? Wakaja wawili. Wakasema hapana, kweli nchi ina majitu. Hawakukataa hata wao. Nchi ina nini? Wapo, tumewaona. Lakini tumeingia nao wametuona, na kutoka tumefanya nini? Tumetoka, hatujaliwa, hatujafa, hata mmoja hatujampoteza. So we are safe. Wakasema wenye akili ya Mungu. Hawakuangalia ukubwa wa wale, walifikiria how big is their God, kwamba Mungu wetu ni mkubwa kiasi gani. Wakasema Mungu wetu aliyetutoa huku aweza kutuingiza. Sawa, majitu yapo, majitu yanafanya nini? Yapo, lakini hiyo ndio inaitwa kiriba. Hicho ni kiriba kinaweza kubeba mvinyo mpya. Sawa sawa. Nasema sawa sawa. Sasa Mungu anaandaa kanisa kwa ajili ya ukuu. Kuna mambo anataka kuachia kanisa leo na utukufu. Serikali itakuwa inakuja kuomba msaada wa mawazo ndani ya kanisa. Inataka isikie tunasema nini. Now, ili uweze kuwa kiriba kipya ambacho kinaweza kubeba utukufu wa Mungu, lazima kitu cha kwanza na cha muhimu, akili yako ifanywe upya. Andika kama unaandika. Your mind should be renewed. Kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu wajinga. Na ukisoma Biblia utaona tu watu wote walioitwa na Mungu wana akili. Warumi sura 12 mstari wa 2. Fungua tusome. Aha. Aha. Mpate kugeuzwa kwa kufanya upya nini? Okay, anasema mpate kugeuzwa kwa kufanywa upya nia, yani akili zenu, fahamu zenu. Sawa sawa. Kinachoanza kukufanya ugeuke ni akili kufanywa upya. Na ngoja niwaambie kitu kimoja hapa. Kama umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini huja process ya kufanywa upya akili, huna wokovu. Huna wokovu kwa maana kwamba hauna ile package ya wokovu ya afya njema, utajiri, familia bora, huwezi kuipata. Kuna package ambayo inaandamana na wokovu. Neno wokovu limebeba vitu vingi sana. Neno wokovu ni pamoja na afya njema. Ndio maana tunaitwa warithi wa ahadi ya Ibrahim aliyopewa Ibrahim. Na tunaangalia ni ahadi gani ya baraka ambazo alipewa Ibrahim. Aliishi maisha gani Ibrahim? Number 1, Ibrahim alikuwa na afya njema. Alikula nyama mpaka siku anakufa anang'ata nyama ki. Meno yote yako mdomoni. Hapa tukikagua meno mapengo mnayo wengi. Amen. At the age of 135 years nafikiri, katika miaka 135 hapa akafiwa na mke wake wa kwanza Sara, akaoa kabinti fulani hapo kadogo, na huyu ni mtu mzima, alizaa watoto 6 pale. Hiyo ni afya. Nasema uongo? Hiyo ni afya. Number 1. Number 2, alikuwa tajiri. Tajiri sana. Kwani wakati nasoma pale kwamba wanani walipokuwa yeye na Rutu na Nuhu, nani Rutu? Wakiwa na Rutu, Biblia inasema the land could not handle, haikuweza kubeba ule utajiri waliokuwa nao.
That's why wakagawana, kila mtu aende sehemu yake. Nchi haikutosha. Nchi haikutosha. Na unamwona jamaa alivyokuwa tajiri, alikuwa na jeshi lake. Alikuwa na wafanyakazi wengi kiasi ambacho ilipotokea vita ya kumkomboa ndugu yake kule Sodoma na Gomora, aliingia kule na vijana wake na anawalipa na wakapindua meza kule. Wafanyakazi, hakuokota vijana mtaani, wote ni watu wake wa nyumbani. Mungu anataka kuachilia mvinyo mpya ndani ya kanisa. Na anataka watu ambao ni viriba. Come on, can I hear you? Anataka watu ambao ni viriba ili vibebe mvinyo. Kuna watu mnaomba kila siku hapa, Baba, fungua milango, niinue. Hakuna kuinuliwa. Wewe kuinuka sio habari ya Mungu akuja kushika kuinua namna hii. What he does, amekupa neno lake. Chukua lile neno. Na ili akili yako inapoanza kubadilika, unainuliwa. Na ngoja nikwambie unavyobadilika, akili inabadilishwaje? Akili kufanywa upya sio swala la maombi. Usitaabike kufunga na kuomba kwa ajili ya akili kufanya upya. Kuna watu hawatumii akili sawa sawa. Ataenda kufunga leo, anaenda kuanzisha mfungo Jumatatu. Baba, nipe akili mpya. Haidondoki. Akili mpya haidondoki. Akili mpya inatengenezwa. Inafanya nini? Inatengenezwa. Now how? Unapochukua neno la Kristo ndani ya maisha yako, unapoliingiza ndani yako, kusoma neno hakubadilishi akili. Tuko pamoja? Kusoma tu maandiko hakubadilishi akili yako hata siku moja. Kinachobadilisha, kinachofanya akili yako kuwa mpya ni kuanza kuliishi neno. Una practice neno. Kila neno unalosoma liweke kwenye practical, na unaanza kusearch, kusema kila mazingira unakutana nayo, neno la Mungu linasema vipi, Biblia inasema vipi, unarudi unaiweka kwenye matendo. Hapo akili yako inaanza ku line up na akili ya Mungu. Nje ya hapo utaomba sana. The only thing, now watch this, kitu pekee ambacho Mungu amesema kwenye Biblia ambacho kinaweza kufanya uwe karibu na Mungu ni sadaka, ni utoaji wako. Now count how you give. Kuna msemo mmoja naona unatembea kwenye mitandao, anasema hebu jifikirie kwamba sadaka unazotoa kanisani ndio matumizi yako ya mbinguni, maisha yote itakuwaje? Zinaweza zisimalize mwezi. Hakuna kitu kinakupeleka karibu na Mungu kama kutoa. Sababu anasema mahala hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako, si ndio? Hazina ilipo na moyo utakuwa hapo. Anza kupractice neno kwa ajili ya kufanywa upya akili yako. Ukifika kwenye level ambayo Mungu anaitaka, ataanza kuachilia yale aliyokusudia ndani ya maisha yako. Lakini kwa sasa hivi nikwambie ukweli, hata uombe namna gani, bila akili yako kufanywa upya, Mungu haachilii kitu. Kwa sababu anajua akiachilia wewe ni kiriba kikuukuu, akiachilia mvinyo mpya atakupoteza wewe na atapoteza na hiyo hazina. Yamekuelea haya? Yamekuelea? Mungu akubariki kwa leo.